Hayo yamebainika mara baada ya kuwepo kwa wagonjwa wa akili katika hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu ambao wametelekezwa na familia zao, jambo ambalo hupelekea kutokuwa na sehemu maalum ya kuishi kwa wagonjwa hao, hali inayorudisha nyuma jitihada za madaktari ambao hufanya juhudi za kuwatibu wagonjwa wa akili wanapofika katika hospitali hiyo. Afisa ustawi wa jamii Bi Bai Ibrahim Hamisi amesikitishwa kwa kuwepo kwa wagonjwa wa akili katika hospitali hiyo ambao washapatiwa matibabu na hali yao kwa sasa inaendelea vizuri na wanahitaji kuchukuliwa na jamaa zao kurudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na utumiaji wa dawa, lakini hadi sasa wagonjwa hao hawajapatikana jamaa zao.
Huku ni kwa wagonjwa wa akili, wanachukuliwa kama labda watu waliokuwa sio wa kawaida, lakini vile vile hawa ni watu wa kawaida na wanahitaji huduma zote kama anazozipata huduma mama mjamzito, wanaopata huduma mtu ambaye anaumwa na maradhi yoyote yale, kama Mnazi Mmoja hospitali. Kwa hiyo serikali tunaiomba na huku pia ituangalie kwa jicho la huruma.
Bi Bai amewataja wagonjwa hao kuwa ni Amina Chande ambaye amejitambulisha kuwa anatokea Pemba, kijiji cha Pujini cha Njaani, na amebakwa na kupata watoto zaidi ya watano. Fatma Salum mkazi wa Morogoro, Steven Mayala mwenyeji wa Shinyanga, ambapo wagonjwa hao wote wametelekezwa katika hospitali hiyo zaidi ya miaka 4.
Hali yangu ninajisikia vizuri tu sasa hivi. Nyumbani ni Shinyanga, Tinde Jom, kijiji cha Mwamkanga.
Daktari zamana hospitali hiyo ndugu Haji Vuai Hilal amewaomba wazazi, walezi na jamii kiujumla kutoa mchango wao katika kuwalea na kuwapatia huduma wagonjwa wa akili na kuacha tabia ya kuwadhalilisha wagonjwa hao.
Vile vile serikali inatakiwa isijaribu kuwatenga hawa wagonjwa. Sisemi moja kwa moja kwamba inawatenga hawa, lakini mara nyingi jaribu pengine kutafuta mbinu za kuweza kutoa elimu za afya vijijini, kufuatilia wagonjwa wetu kutokana na matatizo yao. Hiyo ndo ambayo tunakiomba kwa upande wangu mimi, shauri upande wa serikali.
Nikiripoti kutoka hospitali ya Kidongo Chekundu, mimi Mgeni Ali wa ZBC.